Kijana ambaye alitisha mali zake akaenda nchi ya mbali akaharibu mali zake zote. Alipo rejea katika utimamu wake, aligaili na akarudi kwa baba yake. Baba yake alipomwona akamhurumia. Hata siku ya leo baba wetu ako na huruma nyingi, ako tayari kutukumbatia mara tena na kutukaribisha katika nyumba yake, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tunashukuru sana kwa sababu kesha hii imepata mafanikio. Hawa ndugu ambao ni wazuri sana na ambao wanampenda Mungu wamekuja mbele hapa na kuamua ya kwamba watamtumikia Mungu. Ni asante, tunasema ni asante Mungu kwa sababu ya kuwatoa manyumbani kwao na kuwaleta katika kikao hiki ili Bwana aweze kujipatia baraka tunapoanza mwaka huu. Ni asante Jehova, ni asante Bwana, ni asante kwa sababu ya maisha yao. Ni asante Bwana kwa sababu Bwana wa majeshi umewachagua kati ya wengi ambao Bwana walitamani kuiona siku hii, ambao Bwana walitamani kuona wokovu huu, lakini Bwana hawa wawili ukawaleta katika kikao hiki. Ni asante Bwana, ni asante Jehova, tunakushukuru, tunakuabudu.